Leo mimi ndugu yenu mtoto wenu Hassan Rajab Sumba ambaye ni mgombea wa kiti cha ubunge eneo bunge la Mvita, niko hapa kuwaelezea kinaga ubaga mambo ambayo yalitokea mpaka mpinzani wangu akapewa tikiti ya kushindania ubunge na chama cha UDA. I want to set the record straight so that munielewe na muniunge mkono tuendelee na safari hii. Chama cha UDA kiko na National Election Board ambao ndo inasimamia kura za mchujo wa chama cha UDA. Wiki iliyopita Jumamosi, National Election Board ya UDA ilituita sisi aspirants wa UDA kuanzia MP, Women Rep, Senator ili twende Nairobi kufanya interview. Tukenda Nairobi kufanya interview na interview ile tulimaliza kwa salama. Wakatuita Jumatatu ya wiki hii, tukenda Nairobi ili watupe result ama matokeo ya ile polls ambao walisema watafanya ili wachague mshindi, ni nani atapeperusha bendera ya MP, Women Rep na Senator katika chama cha UDA. Tukasafiri kwenda Nairobi na National Election Board ikatoa results zile. Mimi kama mtarajiwa mbunge wa eneo bunge la Mvita nilikuwa na asilimia 13 na mwenzangu ambaye alikuwa ananifuata ambaye ni Omar Shalo alikuwa na asilimia 10. Nilikuwa na 13% na Omar Shalo ambaye ndio mwenzangu alikuwa na 10%. Kwa hivyo nilikuwa nimemshinda na 3%, asilimia 3. Wakati ule tuliambiwa kuwa nimemshinda na asilimia kidogo, yani asilimia 3 ni max kidogo, na kwa hivyo lazima wafanye polls tena. Mimi hapo hapo nilikuwa nimeona hapa kuna kizungumkuti fulani, kwa sababu wanamvita wenzangu tujiulize, je, kama Shalo alikuwa amepata hizo marks za 13% na mimi nimepata 10%, je, tungeregelea zile polls? Hilo ndio swali ambao tunataka kujiuliza. Kwa hivyo polls waliporudilia, walirudilia polls siku moja tu, siku ya Jumanne. Walikuwa wanaangalia watu 500. Yaani tunasema sample size ya watu 500 ndio walikuwa wanaangalia. Na kusema ukweli, mimi ni mwanafunzi wa PhD. Naelewa mambo ya sample size, naelewa mambo ya research, naelewa mambo ya polls. Nataka kuwaeleza kuwa sample size ya 500 haiwezi kufanyika kwa kipindi cha siku moja, na sisi tunataka kujua waliopigiwa simu ni kina nani, waliotumika katika ile sample ni kina nani, na ni nani alikuwa anafanya ile research.
From 1974 nimeanza kupiga kura. Mimi sijaona mfumo ulioingia wa kileo ya kuwa hii poll opinion. Poll opinion haipigi kura. Na ikiwa poll opinion inapiga kura from 1992 watu wakisema kuwa Raila yuko juu, alafu matokeo huja nani akashinda? Si kina Uhuru na kina nani? Kwa hivyo maneno ya poll opinion hatuyataki tena, hatutaki kikweli kweli. Tutakaa ni wewe Marishalo vesu na watu, mbona wakataa ve mchujo? Na wewe una watu, mwenye watu wewe, poll opinion ni wewe. Lete mchujo tuangalie mbivu na mbichi.
Sasa maonevu yaliyotokezea hayakunifurahisha kwa kutokana alivyofanyiwa Hassan Sumba, nimefanyiwa mimi. Hassan Sumba asingesimama kama sio mimi. Na viongozi wa vyama ndio wanavunja vyama wenyewe kwa mikono yao na midomo yao na mifuko yao. Hawawezi kuacha kiongozi ambaye wananchi wanamtaka wakachagua kiongozi kwa kuwa ana uwezo wa pesa kwa maslahi yao, ili wamweke chini yule mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza katika nini. Ndugu zangu wa Kenya, natoa salamu kwa Wakenya wote. Msijaribu kuziba tundu ya panya kwa mkate au kwa papayu. Zibeni tundu ya panya kwa simiti.
Kusema la kweli, sisi hata tulikuwa hatuitaki UDA kwa sababu ya Hasani ndio tulikubali kuingia UDA, lakini wana dhulma. Kwa nini hawakuweka nomination watu wachague wale mtu ambaye wanayemtaka? Wasema wao ni fulani fulani.
Na mimi nataka kuwapa pongezi watu wangu kuwa wamekuwa watulivu katika hii siku moja ambayo tikiti imepewa mpinzani.
Kweli
Mimi nataka kuambia kuwa mimi niko imara, mimi ni simba wa Mvita, mimi niko na walala hoi.
sana sana.
Na mimi nitapigania haki za watu wangu, na nawaambia kuwa Mwenyezi Mungu ndo anatoa uongozi na anatoa uhai na anapeana uhai.
Wonderful. Wonderful.
Sisi hatutishiki na jambo lolote, na sisi bado tuko kwenye kinyang'anyiro, na nawaeleza kuwa nitatoa mwelekeo karibuni ya kuwaeleza tunaenda mwelekeo gani.